Pengine mtu ambaye alikuwa hajafuatilia pengine kile ambacho kimefanyika hapa, nini malengo makubwa ya kikao hiki siku ya leo?
Kwa kweli hiki ni kikao muhimu sana cha viongozi wa dini wako chini ya baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, Jumuiya ya Kikristu Tanzania CCT na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kwa hiyo walioko hapa wametoka katika hayo madhehebu makubwa matatu. Lengo lake kubwa ni mkakati wa kukusudiwa na viongozi wa dini kuieneza elimu ya haki za binadamu katika ngazi za chini, katika ngazi ya familia, ngazi ya kila mtu. Lengo lake kubwa likiwa ni kuwafanya watu wawe na uelewa juu ya haki za binadamu ili waweze kutimiza majukumu yao mbalimbali ya kibinadamu, kijamii, kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni kadiri ya tamko la haki za binadamu na mikataba ya kimataifa juu ya haki za binadamu na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kadiri ya ilivyowekwa haki za binadamu ndani yake na sheria mbalimbali. Tumeona ni muhimu kwa sisi kama kamati ya hizi dini kuu mbili, Waislamu na Wakristu, chini ya haya mashirika makubwa matatu, viongozi wetu wa dini wawe na uelewa wa kitaalamu na wa kisheria juu ya haki za binadamu ili waweze kuwapatia watu wao wanaowahudumia kiroho na vile vile kuwasaidia binadamu yeyote yule aliyoko kule chini anapohitaji uelewa juu ya haki za binadamu, anapohitaji kupata haki zake pale haki za binadamu zinapokuwa zimekiukwa. Kubwa zaidi, tunataka Tanzania iliyo na utamaduni wa haki za binadamu, na hivi tumeona ni vizuri viongozi wa dini wapate ubobezi juu ya haki za binadamu. Kwa hivi kamati ya Interfaith Standing, tunaita Interfaith Standing Committee ilikaa ikatafuta wataalamu wakaandika hiki kitabu juu ya haki za binadamu kadiri walivyoona inafaa kwa maarifa mapana, lakini wakatengeneza na kitabu cha ufupisho ambacho pia kinafanya rejea pia kwenye maandiko ya vitabu vyetu vikubwa viwili vinavyoongoza imani zetu, Biblia na Qur'ani. Na hivi vitabu hivi vitasaidia watu pia kuona kumbe ninaposema linda uhai wa mtu, Mungu anasema usiue, lakini kumbe kwenye haki za binadamu pia na yenyewe inakatazwa, na mikataba ya kimataifa inakataza, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yenyewe inakataza kuua. Kwa hiyo tunaonyesha, angalia ulivyo mwafaka. Kwa hiyo viongozi wa dini kupata hii elimu na kuieneza itasaidia kwa kiwango kikubwa kujenga utamaduni wa Kitanzania wa kuishi na kuheshimu haki za binadamu, maarifa na namna ya kuziishi na kuzipata haki za binadamu zinapokataliwa. Ndio lengo kubwa la kikao hiki ambacho tumeshafanya tayari mafunzo kwa mikoa mitatu na tunaenda mikoa yote kwa viongozi wa dini kwanza. Tutatrain zaidi ya viongozi wa dini 16,000, baadaye tutawatrain wale wanaoishi chini na familia kabisa kule chini. Kama wewe tuseme ni Mkatoliki, tuna kitu tunaita jumuiya ndogo ndogo. Kwa hiyo elimu hii ya haki za binadamu itafika kwenye jumuiya ndogo ndogo chini ya kamati zetu za haki na amani.
Tunaweza tukasema kwa lugha rahisi, kitabu kimekuja kipindi ambacho pia kumekuwa na matukio mengi ya ukiukwaji wa haki za binadamu, lakini hata karibuni tumekuwa tukiona pia viongozi wa dini wakihusishwa katika matukio haya, na wenyewe wanakuwa ni sehemu ya watu ambao wanakiuka haki za binadamu. Kubaka, kulawiti ni matukio ambayo yanaripotiwa karibuni. Pengine ipi kauli kama nyinyi viongozi wakati huu mnakuja na kitabu hiki ambacho kinaenda kutoa elimu zaidi ya haki za binadamu?
Kwanza kabisa sisi kama taasisi tunazisimamia haki za binadamu kama taasisi, na inapotokea kiongozi wa dini mwenyewe amehusika kuzivunja, atawajibishwa kwa mujibu wa sheria, na elimu hiyo tunaitoa kwa watu wote wajue, ikivunjwa na mtu yeyote inaitwa elimu ya haki za binadamu. Hatuangalii wewe ni waziri, wewe ni padri, wewe ni kiongozi wa sijui wa serikali ya mtaa, sijui nani. Ukivunja, utaratibu wa kisheria ukoje juu ya mtu kuipata haki yake, kupewa ile tunaoita tiba baada ya kuwa imevunjwa. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba uelewa unamfikia kila mtu na kujua kwamba binadamu yeyote anaweza kazivunja.
Kama vile ambavyo tunataka binadamu yeyote aiheshimu. Na tusione kwamba mtu kuwa kiongozi wa dini yeye ndio amekuwa kama Mungu. Hapana, yeye ni balozi wa Mungu, lakini anaweza kafanya wakati mwingine matendo kinyume na ubalozi wake. Kwa hiyo atawajibishwa kama sheria zinavyolinda haki za binadamu. Kwa hiyo hii ni coincidence imetokea, lakini haki za binadamu zimekuwa zikivunjwa kwa kipindi kingi. Tunavyoangalia kwenye historia, tamko la kwanza au andiko la kwanza juu ya haki za binadamu limetoka mwaka 1215. Ilikuwa inaitwa Magna Carta kule Uingereza mwaka 1215, ambapo watumwa walidai na sisi ni binadamu. Na mfalme wa Uingereza wakati ule ndio akasema, jamani, hawa ni binadamu, tuwape haki zao kama binadamu, ni binadamu kama sisi, licha kwamba wenyewe ni watumwa. Kwa hivi zimeanza siku nyingi. Tanzania leo kikao kinakuja sasa hivi, lakini huu mradi umeanza mwaka 2020. Wakati ule mtakumbuka, baada ya miaka kama mitano tulifanya tathmini tukaona haki za binadamu zimeshuka sana. Basi tukasema tuje na elimu ya haki za binadamu. Mwaka 2020 Novemba ndipo tulipoendea wadau wetu wa kutusaidia kifedha, tukajadiliana, tukaanza kuishughulikia elimu ya haki za binadamu kwa upya. Na ndio maana sisi tukaona viongozi wa dini wakielewa vizuri elimu ya haki za binadamu watakuwa msaada mkubwa sana kwa watu wanaokosewa haki zao za msingi, kwa sababu makosa mengine ni ya kimfumo. Makosa mengine ni ya kimfumo. Hebu fikiria, unamhamisha mzee wa miaka 90 Loliondo kwenda Handeni wa miaka 90. Hivi hiyo kuna haki kweli za wazee? Kweli kuna ibara ya 9 inasema serikali itaweka taratibu, ibara ya 9 Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu F, itaweka mazingira kuona mafao ya wazee. Lakini mzee ameishi hali ya hewa ya Loliondo kwa miaka ngapi? Kwani usingempeleka kijiji cha jirani pale? Lakini kwa sababu hatuna utamaduni wa haki za binadamu, sema wazee wote wa eneo hili limradi umesema nendeni Loliondo, nendeni Handeni. Wanajengewa Handeni. Kwani usimjengee pale Karatu jirani au pale mahali fulani? Kwa sababu hatuna utamaduni wa haki za binadamu, ndio maana unaona hakuna anayehangaika juu ya wazee. Na haya ni makundi, watoto wadogo, akina mama wa Kimasai hawajazoea kufanya vibarua vya kuvuna mahindi. Lakini baada ya ng'ombe wote kuondolewa kule, inabidi sasa wafanye vibarua. Lakini kungekuwa na uelewa na utamaduni wa haki za binadamu, wale akina mama wangetetewa. Sasa haya yote ndio tunasema ukosefu wa elimu ya haki za binadamu unatupelekea katika kuvunjwa kwa haki za binadamu. Au tuseme sisi kama Tanzania, si tulijiondoa kwenye mahakama ya haki za binadamu ya Afrika? Lakini hakuna Mtanzania aliyosema hiki kitu sio kizuri. Viongozi wa dini hatukuongea, lakini tukajua ni nini, kwa sababu watu hawana upeo wa kutosha juu ya elimu ya haki za binadamu.
Labda swali kwa upande wangu, unajaribu kuhusianisha tabia za Tanzania na baadhi ya watu ambao walikuwa chukizo kwa Yesu kwenye unafiki. Hili unalizungumziaje?
Mungu amemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Na Mungu anamtaka mwanadamu aishi kadiri ya mpango wake wa kimungu aliyokusudia alipomuumba, hasa kuishi kadiri ya malengo yake, amri zake za kimungu. Lakini mwanadamu amepewa uhuru wa utashi. Baada ya kuwa na uelewa, ana utashi wa kuchagua afanye anavyotaka Mungu au afanye anavyotaka yeye binadamu. Kwa hivi huwezi kumlazimisha mtu. Ndio maana hata katika haki za binadamu naambiwa kuna uhuru wa kuabudu. Uko huru kuabudu, na serikali inasema hilo ni swala binafsi, kila mtu afanye akijisikia. Sasa unaponiambia juu ya Yesu na wale mafarisayo wanafiki, sasa hapo naniingiza kwenye kushughulika na tabia mtu moja moja. Ni kweli kwamba mwanadamu kwa uhuru wake anaweza kukubaliana na Mungu au anaamua ye mwenyewe kwa uamuzi wake kutofautiana na Mungu. Na hapo Mungu unavyojua ni mkweli na hadanganyi na wala hadanganyiki. Sasa ni juu yako utajua kutokupatana na Mungu, kutokuendana na anavyotaka Mungu, madhara yatakayokupata. Kwa sababu mtu anayefanya hivyo anajua na madhara yake, anajua yeye mwenyewe amejitenga kwa Mungu, lakini mikono ya Mungu daima iko tayari kumpokea mkosefu arudi. Kwa hivi Yesu alivyokuwa akiwaambia nyinyi wanafiki, Na ndio maana tukasema hata Tanzania tumekuwa na Watanzania karibu wote tumekuwa na unafiki wa kisiasa. Mambo ya kisiasa hatuyasemei kama haki za binadamu zinavyotaka.
Tunayasemea kadiri ya masilahi tunayotarajia kutoka kwenye mfumo wa jamii kisiasa. Sasa na hii ndio inaharibu nchi, kwa sababu hatuongozwi na haki za binadamu, bali tunaongozwa na masilahi binafsi, na hii ndio inaharibu nchi. Sasa utamaduni wa haki za binadamu utarekebisha haya yote, lakini ujengeke kama utamaduni. Asante.
Ulizungumzia pia swala la Tanzania kujitoa kwenye mahakama ya Je, ni wakati sahihi wa sisi kurejea sasa?
Kwanza sio kusema wakati sahihi, ni makosa makubwa kwa Watanzania kujiondoa katika mahakama ya haki za binadamu iliyoko Arusha. Tanzania ni kinara wa ukombozi wa bara la Afrika, mpigania haki za kisiasa wa bara la Afrika. Leo unaondoa mahakama ya haki za binadamu la Afrika, unasema Tanzania haitahusika. Huu tunasema ni unafiki wa kisiasa. Tuna masilahi binafsi tunayoyatafuta ambao hatutaki yaongozwe na haki za binadamu. Sasa tunasema kama Watanzania ili kosa tulilifanya tujirudi, na ndio maana viongozi wetu daima wanasema tubuni na rudini kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, rudini kwenye ukweli wa haki za binadamu. Kwa hiyo sio kusema ni wakati sahihi, tumefanya kosa, na katika dini zetu dhambi unapotambua umeitenda pale pale tubu hapo, sababu ukichelewa kifo unaenda motoni. Sasa na sisi kama Watanzania kwa hili tuna kosa kubwa sana. Tulikuwa mfano wa ukombozi wa bara la Afrika, tunakuwa mfano mbaya wa kutokuheshimu haki za binadamu. Lakini kwa sasa serikali imefungua milango ya kujirekebisha, tujirekebishe. Mama Shamimu, karibu. Naomba nimkaribishe mama yetu kutoka Jumuiya ya Waislamu Tanzania, kiongozi wa Umoja wa Wanawake, aweze na nyinyi kuongea machache juu ya umuhimu ya elimu ya haki za binadamu kwa kina mama. Karibu mama.
Asante sana kaka.
Naam. Si vibaya ukajitambulisha na ukatuambia kwa ufupi.
Umesema?
Ukajitambulisha.
Nijitambulishe. Mimi naitwa Hajat Shamim Khan, ni mwenyekiti wa wanawake wa Kiislamu chini ya BAKWATA Tanzania nzima. Ina maana mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Ndio jina langu hilo.
Kumekuwa na ongezeko kubwa la matukio haya ya ukiukwaji wa haki za binadamu katika maeneo mbalimbali, lakini mengi pia yamekuwa yakikumba ngazi ya chini, kwa maana ya maeneo ya vijijini. Pengine wewe kama mwenyekiti, kupitia uzinduzi wa kitabu hiki, unaona nuru gani baadaye?
Ndio naona
Unaona nuru gani baadaye? Unaona kitakuja kusaidia kwa kiasi gani kupunguza matukio ya hayo ukiukwaji wa haki za binadamu?
ni kweli kabisa. Kwanza kabla sijajibu swali lako, naomba niseme hivi kwamba sisi wa Tanzania tuko milioni 60 na kina mama ndio tuko zaidi 51%, lakini tunaofuata dini zote ambazo ziko hapa Tanzania ni 80%. Wengine ndio hivyo, lakini ni wenzetu tuko nao. Kwa mfano katika kamati hizi za dini mbalimbali au za kamati za amani, hatujawachukua tu Waislamu na Wakristu, lakini hata wale ambao wako wachache kama vile Bahai, kama vile Mahindu, kama vile Mabuddhist, wote tumewachukua ili wote tuweze, Watanzania wote tuweze kuzungumza masuala ya amani na upendo. Hilo naomba liwe la kwanza. Ni kwa kujibu swali lako kijana wangu, ni kwamba kweli, kwanza niseme kwamba wahanga wakubwa ni sisi akina mama. Maana kama kulawiti, kama ni kubakwa ni sisi, hata kama ni kulawitiwa ni sisi. Na hili halipo tu kwenye ngazi ya miji, hadi kwenye vijiji kama ulivyosema wewe pale chini. Kwa bahati nzuri mimi jumuiya yangu ambayo tunaiita JUAKITA, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania, ipo katika mikoa yote 26, ipo katika wilaya zote hadi ngazi ya kata hadi misikiti. Kwa hivyo tunavyozungumza tunatoa maagizo na tunaenda kuwatembelea. Kwa mfano, juzi mimi nilikuwa Lushoto na hili tulizungumzia.
Kuhusu masuala haya ya kukosa haki. Tatizo pia ni uwezeshaji, lakini tunashukuru, tunajisukuma kama alivyosema pale, kuna mtu pale akasema kuna wakati unaitwa wanakugharamia kila kitu, maana we unahitaji nini? Yale mahitaji yale matatu tu, kula, kuvaa, kulala. Na kweli kuna siku tunaenda kwenye vijiji ambavyo havina hivyo, lakini tunaenda kuzungumzia masuala hayo hayo ya haki. Haki watu wengi hawajui kabisa kwamba kuna haki zao. Katika mazungumzo uliozungumza, mimi naona kuna kitu kimekosekana. Tumewasahau watu wenye ulemavu. Hawa watu wana nafasi zao na wanaishi katika mazingira magumu na sio rafiki. Mfano mmoja naomba nitoe. Hii juzi kuna clip ilikuwa inazunguka, sijui kama wenzangu umeona. Vijana wetu ambao ni walemavu walirubuniwa vijijini. Sijui kama mmeona. Chanzo ni nini? Kwanza ni kwamba hali ya uchumi ni mbaya. Maana mzazi mwenyewe anamruhusu mtu ambaye asiyemfahamu amchukue mwanawe ambaye ni mlemavu. Anamrubuni na anasema kwamba atakuletea hela, utakuja kumwona. Kumbe madhumuni yalikuwa mabaya. Wakavushwa, wakafika, wakavushwa kwenye mipaka yetu, wamekwenda nchi jirani, na pale wamelazimishwa kuwa omba omba vijana wetu. Swali linakuja, kwanza ni uchumi. Tunatakiwa tuzungumzie masuala ya uchumi. Tutawasaidiaje wale walioko vijijini? Kwa sababu wote waliochukuliwa wale watoto wenye ulemavu ni kutoka hali duni duni kabisa ya familia. Watoto wetu wanaenda kuwa kule omba omba. Hilo mimi naona tulizungumze kwa nguvu zote na tuwape nafasi vijana wetu. Mimi nimeona niseme hilo, kama kuna lingine. Mimi naitwa Shamim, Shamim Khan. Khan, Aga Khan, Khan. Khan.
Jina langu ninaitwa Askofu Nelson Kisare, ni askofu mkuu wa kanisa la Mennonite Tanzania na ni mwenyekiti wa kamati ya dini mbalimbali kuhusu haki za kiuchumi na maadili ya uumbaji, yani Interfaith Standing Committee on Economic Justice and Integrity of Creation. Tumekutana leo hapa kujadili mambo yanayohusu haki za binadamu, na ninaomba kabla sijajibu maswali yoyote au kueleza kitu chochote, haki imetoka kwa Mungu, na Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa mfano wake, na akataka huyo mwanadamu aishi kwa kutenda kwa haki. Ukisoma kitabu cha Biblia, kitabu cha Isaya 32 mstari wa 17 mpaka 18, inasema kazi ya haki itakuwa ni amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Utulivu na matumaini daima ndiyo mazao ya haki. Na watu wangu watakaa katika kao la amani, na katika maskani zilizo salama, na katika mahali palipo na utulivu. Kwa hiyo kumbe haki ndiyo inayozaa amani, ndiyo inayozaa utulivu, ndiyo inayoleta usalama. Taifa la Tanzania likitaka kubaki kwenye amani, utulivu, matumaini, kila mmoja kwenye nafasi yake atende kwa haki. Ni haki hiyo ndio itakayosababisha tuone mambo yote katika nchi yetu yamekuwa vizuri. Kwa nini tunakutana hapa na kwa nini tumetengeneza kile kitabu? Kile kitabu tumekitengeneza kwa lengo la kutoa elimu. Matumaini yetu ni kwamba Watanzania, jamii ya Kitanzania, kila moja kwa ngazi zote, kila mmoja akipata elimu na kujua haki yake ya msingi, ya maisha yake. Na haki ya kwanza ni haki ya kuishi. Hakuna binadamu yoyote, ukishazaliwa, hakuna mwanadamu yoyote anayetakiwa akunyang'anye kuishi kwako, isipokuwa kwa mujibu wa sheria, ukishtakiwa mahakamani, majaji wamepewa uwezo wa kumhukumu mtu kifo. Zaidi ya mahakama, hakuna mtu mwingine awaye yote, mwanadamu yeyote awaye yote mwenye mamlaka ya kuondoa uhai wa binadamu duniani. Hiyo ndio haki ya kwanza ya kuishi. Lakini tumeona tabia za uvunjifu wa haki za binadamu zikifanyika katika jamii yetu kwa ngazi mbalimbali. Wakati mwingine uvunjifu wa haki za binadamu ikifanywa na viongozi wa dini kama mimi. Na sisi kama viongozi wa dini ni wajibu wetu kukemea tabia za uvunjifu wa haki za binadamu kwa sababu zinakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Katika taifa letu la Tanzania sasa hivi tunachotamani kuona ni kwamba, tena mimi ningeshauri serikali tuanze kutoa elimu na tubadilishe kwenye mitaala ya shule zetu. Watoto wetu tangu wakiwa wadogo waanze kufundishwa kuhusu haki za binadamu, iwepo kwenye mitaala, wawe wanakuwa wakielewa haki zao na wajibu wao. Mambo mawili, wajue haki zao lakini pia na wajibu. Mimi ningeishauri serikali wafanye hivyo ili kila mtu awe anajua haki yake, lakini pia awe anajua wajibu wake, na kuweza kuitetea hiyo haki, na kuweza kuilinda hiyo haki, na kuweza kuhifadhi hiyo haki katika jamii. Na kila mmoja ambaye amepewa wajibu wa kutenda kwa haki atende kwa haki. Tumeona sasa hivi kwa mfano katika jamii uvunjifu wa haki, watoto wanaponyanyasika, ukatili kwa watoto wetu, ukatili wa kijinsia, ukatili kwa kina mama, umiliki, jinsi ambavyo kila mmoja ana haki ya kumiliki rasilimali ambazo Mungu ameweka Tanzania, ameziweka kwa ajili ya Watanzania wote, sio kwa ajili ya wachache, lakini ni kwa ajili ya wote. Lakini je, kila mmoja anapata haki ya kumiliki hizo rasilimali za nchi? Ni elimu pana ambayo kwa kweli inatakiwa kila mmoja aweze kupata nafasi ya kushiriki namna ya kutenda kwa haki ili taifa letu libaki katika amani, libaki katika utulivu, libaki likiwa salama na watu wakiwa wanaishi kwa furaha katika maisha yao. Yep.
Baba Askofu, samahani, mimi ningependa kujua una mtazamo gani kuhusu swala zima la hukumu ya kifo,
Ndio. Hukumu ya kifo,
kama ulivyosema kwamba majaji na wanasheria wewe una mtazamo gani katika hukumu ya kifo?
Mungu mwenyewe ndio anahukumu kwa haki. Yeremia 5 sura ya kwanza, kitabu cha Biblia, Yeremia sura ya 5 mstari wa kwanza inasema, tembea katika mji wa Yerusalemu, mitaa yote ya mji wa Yerusalemu, uone kama utampata mtu awaye yote, mtu yeyote awaye yote anayetenda kwa haki na kwa uaminifu. Na mkimpata huyo mtu mmoja, Biblia inasema, Mungu anasema nitausamehe mji wote. Ina maana ukitembea Dar es Salaam, tafuta mtu mmoja tu anayetenda kwa haki na kwa uaminifu. Huyo ni Mungu. Swala la hukumu ya kifo, Mungu ndiye anayetenda kwa haki. Lakini kwa sababu taratibu zetu zilizopo duniani, Mungu anasema kilichokubalika hapa duniani na mbinguni kimefanya nini? Kimekubalika. Kwa hiyo kitaratibu zetu za kidunia, chombo pekee kilichopewa mamlaka ya kuhukumu kifo ni mahakama, na wala sio mwanadamu mwingine awaye yote. Lakini tumeona vyombo vingine ambavyo sio mahakama vikifanya vitendo vya kuondoa uhai wa binadamu duniani. Maana yake tunatenda kinyume na hata taratibu zetu tulizojiwekea sisi wenyewe ndani ya nchi kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Na hiyo nadhani ni kitu cha kukemea, kwamba watu wanaoondoa uhai wa mwanadamu kinyume hata na taratibu zetu tulizojiwekea, tunawakemea na tunaomba watende kwa haki sawa sawa na sheria zetu zinavyosema. Lakini anayetenda kwa haki ni Mungu peke yake. Kuna swali lingine?
Naam. Naitwa Sheikh Hamis Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na mwenyekiti mwenza wa kamati ya dini mbalimbali kuhusu haki za kiuchumi na uadilifu wa uumbaji, Interfaith Standing Committee on Economic Justice and Integrity of Creation. Tumekutana leo hapa kwa ajili ya kushua ama kama mnavyosema nyinyi kuzindua utaratibu mzima wa kutoa elimu ya haki za binadamu kwa jamii. Hili ni jambo jema kwa sababu jamii bora ni ile ambayo imeweka miundombinu inayowezesha haki za binadamu kujulikana na kila mmoja na kutamalaki katika jamii ile. Kila mmoja aijue haki yake, lakini pia ajue haki za mwenzake. Haki za binadamu sio hisani wala zawadi kutoka kwa yoyote yule, bali ni tunu ya msingi ambayo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu awe nayo kwa ajili ya kuwa sehemu ya jamii inayofuata maadili na inayokwenda vizuri, na hiyo ndio jamii bora. Kwa hivyo haki ni haki, na haki za mwanadamu ni kitu cha msingi ambacho kila mmoja anatakiwa akiheshimu, ajue haki zake, lakini pia ajue haki za wenzake, na aone kuwa haki yake inaishia pale ambapo haki ya mwingine inaanza. Kwa hivyo ni jambo jema, na sisi kama viongozi wa dini kupitia kamati ya dini mbalimbali inayoundwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC na Jumuiya ya Kristo Tanzania CCT, tumejifunga mkanda kuona kwamba tunaieneza elimu ya haki za binadamu kwa jamii ili tuweze kupata matunda yake ikiwemo amani, usalama na utulivu katika nchi yetu.
Labda ni mambo gani ambayo wewe unayaona katika jamii ambayo yanaendelea sasa ambayo wewe unayaona ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu?
Yako mambo mengi katika jamii ambayo yanatia doa katika utoaji wa haki za binadamu. Kwanza ni kukosekana kwa uadilifu kwa sehemu ya watumishi. Uadilifu katika vyombo tulivyo navyo, kila chombo kinatakiwa kitende haki kwa kiwango cha wananchi kukiamini kwamba chombo hiki kinatenda haki. Lakini ukiona malalamiko yanakuwa mengi katika vyombo vinavyotakiwa vitende haki, hiyo ni dhahiri kwamba haki za binadamu zimekosewa na hazijazingatiwa. Kwa hivyo kila chombo kifanywe kwa haki, kifanywe kwa uadilifu, ili jamii iweke imani katika vile vyombo kwamba vinatenda haki na vinatenda uadilifu.
Naitwa Onesmo Lengurumwa, mimi ni mratibu taifa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Kwanza kabisa tunashukuru kwamba zoezi la kuendelea kuwa na mikutano ya haki za binadamu kwa viongozi wetu wa dini linaendelea kuwa endelevu. Tunafahamu kabisa kwamba tunapozungumza haki za binadamu kuna makundi ya msingi kabisa yanakuwa na majukumu kutokana na taaluma zao au kutokana na wajibu wao kwenye jamii ya kuzitambua, kuzilinda na kuziendeleza haki za binadamu. Sasa tunapozungumza kwa mfano watetezi wa haki za binadamu, wakati mwingine tunafikiri labda ni sisi tu wenyewe wanaharakati, lakini tunasahau kabisa kwamba kuna makundi mengine makubwa sana katika jamii ambayo yana mchango mkubwa sana ya kulinda haki za binadamu. Biblia yenyewe, vitabu vya Mungu vinasema yeyote ule anayemtetea mnyonge ana sifa na ana Thawabu kubwa sana kwa Mungu. Maana yake ni nini? Tayari Biblia na vitabu vingine kama Korani vitakatifu vimeshatambua kwamba haki za binadamu zinahitaji kuwa na watetezi. Na ndio maana tunasema kwamba kwa taasisi kubwa kama hizi za kidini, ambayo ni sehemu kubwa sana katika jamii yetu, ikiwa na nafasi ikasimama katika nafasi yake ya kulinda na kuzitambua haki za binadamu, kama taifa tutafika mbali sana. Kwa sasa hivi tumeona changamoto kubwa sana zimetokea kwa miaka 5 iliyopita, lakini hata sasa hivi mambo mengi ya kijamii yanatokea, lakini hatuoni makundi yote yakisimama kwa nguvu zote, ikiwemo hata vile wakati mwingine taasisi za kidini au viongozi wa kidini wakisimama na kukemea matukio ambayo yanajitokeza kwenye jamii. Miaka ile 5 tulikuwa na wakati mgumu, lakini hatukuona jitihada za kutosha za kukemea matukio. Loliondo yametokea juzi, mliona hali ilikuwa ni tete, lakini sidhani kama mliona nguvu kabisa inayojitokeza ya makundi yote ya kijamii kusimama na kutetea. Na ndio maana tunasema sasa tujaribu kupeana elimu kwamba kila mmoja kwenye jamii ana nafasi ya kusimamia na kulinda haki za binadamu, na ndio tutaweza kutengeneza taifa ambalo lina utamaduni au culture ya human right. Huwezi kuachia tu kina Ole Ngurumwa ndio wanaimba kila siku human right kana kwamba sisi ndio binadamu tu wenyewe. Haki za binadamu ni za wote. Kwa hiyo lazima wote kwa pamoja tujitahidi kwamba tuhakikishe kwamba haki za binadamu zinalindwa. Hili jukumu tukiliona ni la kwetu sote. Haya matendo tunayoona leo ya watu kuuawa ovyo na vyombo vya dola, haya matendo tunayoona leo ya ukatili mkubwa, watoto kufanyiwa ukatili mkubwa kwenye jamii zetu, tutaondoka kwa sababu tayari kwenye jamii tumeona kwamba haki za binadamu ni za watu fulani. Kwa hata kwenye viongozi vya dini mmeshaona baadhi ya wanashutumiwa kukiuka haki za watoto. Umeona hata nadhani umeona matukio makesi mbalimbali hata kule moja inaendelea kule Kilimanjaro. Lakini haya yote ni kwa sababu pengine swala la haki za binadamu tumelinyoshea mkono kwamba hilo ni la makundi fulani. Sasa ndio tunafanya hii jitihada sasa hivi kuhakikisha kwamba kila mmoja aimbe neno haki za binadamu. Tukifanya hivyo kuanzia ngazi ya chini mpaka juu kitaifa, maanake ile elimu ya haki za binadamu itakuwa ni kubwa na kila mmoja atakuwa mlinzi wa haki ya mwenzake. Sasa hivi askari tunaona wanapiga watu risasi ovyo. 6 wameuawa hapa, hakuna mtu aliyekemea. Kule Serengeti wameuawa, hakuna mtu anayekemea. Ni kwa sababu tu tunasubiri labda azungumze Ole Ngurumwa, azungumze sio LHRC, azungumze si nani, kana kwamba swala la ulinzi na utetezi wa haki za binadamu imekuwa ni swala la makundi fulani. Sasa tunachosema tu ni kwamba Watanzania tuamke, tuzitambue haki za binadamu, tuanze kufundisha watoto wetu haki za binadamu, kila mmoja azungumze haki za binadamu kwa ngazi zake, taasisi mbalimbali. Hata nyinyi waandishi wa habari mzungumze haki za binadamu. Kuna wakati kipindi matukio yametokea kwenye jamii haki za binadamu, na nyinyi mnakuwa waoga kuzitetea zile haki za binadamu. Loliondo pale mambo yalikuwa mabaya Ngorongoro, wengi mkaingia mtini. Sasa mazingira kama hayo tukiwa tunaacha kusemea, kwa sababu nyinyi ni wadau wakubwa, lazima msimame, mseme, muandike, muonyeshe wapi kuna ukiukwaji, mkaandika, alafu na sisi tunakuja tunachukua kutoka kwenu tunafanyia kazi. Sasa hiyo ndio namna nzuri ya ulinzi na kutetea haki za binadamu. Vinginevyo tukianza kutegeana tu kufanya hivi, tutaendelea kukiuka haki za binadamu, watoto watakuwa na hali mbaya, makundi maalum yatakuwa na hali mbaya, na wananchi kwa ujumla watakuwa katika hali mbaya. Sasa concept nzima ya haki za binadamu inatakiwa iangalie kwa mapana yake. Hatuwezi kuangalia kundi moja moja, tunaangalia sheria za nchi, tunaangalia mifumo ya nchi, tunaangalia taasisi za ulinzi wa haki za binadamu, tunaangalia pia na taasisi zile zingine ambazo sio za kiserikali ambazo zina wajibu wa kulinda na kutetea haki za binadamu, kama sisi watetezi wa haki za binadamu, viongozi wa dini, nyinyi waandishi wa habari, wote kwa pamoja tunakuwa tunawekwa kwenye kapu moja na kuzungumzia ulinzi na utetezi wa haki za binadamu. Kwa hiyo sasa nataka muondoke na hii dhana kwamba hali ya ulinzi na utetezi wa haki za binadamu Tanzania inazidi kushuka chini. Watu wamekosa ile hali ya kuzungumza na kutetea haki za binadamu, kana kwamba kuzungumza haki za binadamu imekuwa ni uhaini. Kuna kipindi hapo walikuwa kuzungumza haki za binadamu inaonekana wewe ni mkosaji mkubwa sana, wewe ni mtu ambaye unafanya mambo mabaya kabisa katika nchi yetu. Mpaka kuna magazeti yalikuwa yanaandika maadui wa taifa. Kisa ni nini? Unazungumza haki za binadamu. Sasa hilo ni swala ambalo tukifanikiwa kubadilisha hiyo dhana, kwa sababu haki za binadamu ni mimi na wewe, yani ndio maana imeitwa haki za binadamu, yani maana yake ni wewe na mimi. Sasa hizo unaitwa binadamu, ukiwa rais usiwe rais, ukiwa uko chini, ni haki zako wewe. Ukinyimwa kula umenyimwa haki yako binadamu. Ukinyimwa mshahara umenyimwa haki yako binadamu. Ukikamatwa bila kupewa dhamana umenyimwa haki yako za binadamu. Na ukipigwa risasi kwa kuzaniwa tu wewe ni mkosaji kama walivyopigwa wale sita hapo, umekiuka haki za binadamu. Vyote hivyo vinamhusu binadamu. Sasa kwa nini tunazikimbia hizo haki kati ni za kwetu binadamu? Ndio maana tunasema sasa tuingie, tujifunze, tuone kwamba haki hizi ni za kwetu, tuzilinde, tuzienzi, na watoto wetu katika nchi yetu wasipate shida, kwa sababu ni sisi ndio tuna jukumu kubwa la kuwalinda watoto, lakini ndio wanaongoza kwa kukiuka haki zao. Ni kwa sababu hatujajua wajibu wetu katika kulinda na kuendeleza haki za binadamu. Asante. Ndio.
Ndio.
Labda rai yenu kama wadau wa haki za binadamu kuhusiana na changamoto hii ambayo
Mauaji yanayotokea kwa mfano ya Serengeti na maeneo mengine, ni waombe watetezi wa haki za binadamu, hasa wanachama wetu wa mtandao wa watetezi wa binadamu, wajitahidi kujitokeza. Matukio kama haya yanapotokea, wajiongeze, wakafanye kazi, wakachukue hatua. Wasiwe wanakimbia kuchukua hatua pale wanapoona matukio yanapotokea. Kwa mfano ile ilipotokea kwa wale waliopigwa risasi, ndio hatukubaliani na masuala ya panyarodi, lakini kitendo cha kufukuza watu na kupiga risasi bila kujidhihirisha kwamba ni wahusika, na hiyo nayo inakiuka haki za binadamu. Kule Serengeti na kadhalika na maeneo mengine mauaji yanaendelea na vyombo vya dola, lakini watu hatusemei. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wadau wote, makundi mengine yote ya watetezi wa haki za binadamu, tunapoona matukio yametokea kama haya, tujisimame kuzungumza na kukemea, lakini hata wakati mwingine kushauri nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba haya mambo hayawezi kujirudia tena. Asanteni.